Hello, ladies and gentlemen. Good morning, good evening, good afternoon. Habari zenu mabibi na mabwana, ni mimi tena Mwalimu Faraja. Nimerudi kwenye chaneli yetu, tuna somo jipya kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo tunakwenda kuzungumzia somo linaloambatana na voweli, katika Kiingereza vowels. Today we're going to learn a new lesson, and the lesson we're going to focus on today is vowels in the English language or the alphabet letters. Katika lugha ya Kiingereza mnamo herufi 26. Hizo herufi 26 kuna familia mbili. Familia ya kwanza tunaita vowel family. Familia ya pili inaitwa consonant family. In the English language, the alphabet letters, we have two families. The first family is a vowel family, and the second family is the consonant family. Vowels are very important. Voweli ni muhimu sana sana sana. Bila voweli hatuwezi kuandika kitu chochote, hatuwezi hata kuongea, kwa sababu kila kitu unachoandika au majina yako yanahitaji yawe na voweli. Vowels are very important because we use them all the time. You cannot write a name without a vowel. You cannot even talk without using vowels. You cannot say anything or write anything without using vowels. That's why we treat them very important. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumzia voweli tano katika lugha ya Kiingereza kwenye zile alphabet letters. Voweli ya kwanza inaitwa A. Hii ni herufi A, ni herufi A pia inaitwa A, jina yake ni A. Ila hii A ina sauti tatu. Kumbukeni nimeshafanya video inayozungumzia herufi A. Kama hujaitazama ile video, tafadhali rudi tena kwenye channel yangu TikTok videos, au nenda kwenye Facebook na nani hii na YouTube, utapata lile somo, ila hususani TikTok ndo somo lipo kamili. Nilisema kwamba ili tujikumbushe tu, herufi A hili ni jina la herufi au voweli, ina sauti tatu. Sauti ya kwanza ni A, pia sauti hiyo ni fupi, A, mfano apple. Sauti ya pili ni A, inataja jina lake A, April. Sauti ya tatu ni A, A, mfano water, water. The letter A or vowel A has three different sounds. The first sound, which is a short sound, says A, as in apple. The second sound says its name. It's a long sound. It says A, April. The third sound says ah, ah, water, water. Haya, tuendelee sasa kwenye voweli mpya tutakayokwenda kuzungumzia leo. Kumbukeni ni voweli tano. Nitarudi tena, ni A, ni E, ni I, ni O pamoja na U. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumzia zile herufi zingine nne ambazo bado hatujazikava au hatujazizungumzia. Herufi ya pili katika voweli inaitwa E. Hii herufi inaitwa E, ndio jina lake katika lugha ya Kiingereza ni E. Ila hii E ina sauti hizi mbili, sauti mbili tu. Sauti ya kwanza ni fupi, haihitaji jina lake. Unapoitamka hutasikia jina la herufi E. Sauti ya pili inatamka jina lake, itataja E, E. Mfano E, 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 egg, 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 elephant, E, E, egg, E, E, elephant, E, E, yai, egg, E, egg, yai, E, elephant, tembo. Sauti yake ya pili ni ndefu, inakuja kutaja jina lake. Utasikia anataja jina lake humo ndani. 11, 11, 11. The letter E, the vowel E, has two different sounds. The first sound is a short sound. It never says its name. It just says E, E, egg. The second sound, which is a long sound, it's going to say its name, which is E, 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 11. Haya, tuende herufi ya tatu. Voweli ya tatu ni I, I, I. Hii pia ina sauti hizi mbili. The vowel I has two different sounds. Sauti ya kwanza ni sauti fupi, inatamkwa e. Unaona jinsi nimefungua kinywa changu kama vile yani nataka kuna ni hii ku squeeze. Squeeze inaitwaje kwa Kiingereza? Anyways, nataka kukunja sura. E, E, E. Mfano in, in, ndani, in, e, in, au e, e, itchy, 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 yani kama vile unajikuna. E, itchy, kitu kimekung'ata kwenye mwili unataka kujikuna. Itchy. Haya, sauti yake ya pili ni ndefu, itataja jina lake I. Itatamkwa I, I, ice, ice, barafu. Kumbuka hii ni sauti yake ndefu, inataja jina lake I, I, ice cream, barafu au barafu ile ice cream. Unajua ice cream ni nini? I, ice cream, A, N. The second sound of the vowel I says its name, which is I, as in ice cream. Kumbukeni ni herufi I, voweli I ina sauti mbili. Sauti ya kwanza ni e, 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 sauti fupi N au I, I, ice. Haya, voweli ya nne ni O. Hii herufi inaitwa O, ila hii O ina sauti hizi tatu kama herufi A ina sauti hizi tatu. Sauti ya kwanza ni fupi. This is the fourth vowel. It says O. That's the name of the vowel, but it has three different sounds. Haya, sauti ya kwanza ni fupi, inatamkwa. Uko tayari? Fungua kinywa chako, fanya hivi. A, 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 otter, otter, otter. Otter ni ule mnyama fisi maji. Otter, fisi maji ndio tunaita kwa Kiingereza otter, otter au octopus. Kile kisamaki ambacho kina miguu mingi, octopus. Haya, hiyo ni sauti yake fupi. The first sound is R, as in otter, otter. Haya, sauti ya pili itataja jina lake. Inatamkwa O, O. Mfano, open, open, fungua, open au orange, orange, chungwa, orange. Herufi O ina sauti tatu. The second sound of the vowel O says O. It says its name as in orange. Haya, sauti ya tatu inatamkwa U, U, U. Una relax kinywa chako unapotamka hiyo sauti. U, U. Mfano two, two. Sio tu ya nani hii ya namba, ila ni kama vile unasema I'm going to school, na kwenda shuleni. I'm going to the store, naenda dukani. To, ile T na O, ile O ya mwisho inatamkwa U. Kwa hiyo herufi O ina sauti tatu. Sauti ya kwanza ni A, A, A. Sauti ya pili ni O, O, O. Sauti ya tatu ni U, U, U. Unaona jinsi ninabadilisha kinywa. Unapotamka ile herufi yake fupi, unafungua kinywa chote. A, A. Sauti ya pili O. Kinywa kina relax. O, O. Sauti ya tatu ni U, U. Haya, vowel ya mwisho hii inaitwa U, U. Ila U pia na sauti hizi tatu. Naomba msikilize kwa makini. Sauti ya kwanza ni sauti fupi, inatamkwa Ni kama vile umeumia tumboni au umegonga kitu na tumbo kisha unasema. Kwa hiyo hii sauti yake inatamkwa Mfano uncle, mjomba, uncle, uncle, umbrella, umbrella, mwamvuli, uncle, uncle. Sauti yake ya pili inataja jina lake, itasema U, U, U. The fourth sound of the letter U, it's a short sound. It says as in uncle. The second sound, which is a long sound, it says its name, is going to sound like U. It's going to say its name, as in uniform, uniform. Haya, sauti ya pili inatamkwa U, inataja jina lake ya herufi, mfano uniform, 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 uniform au uniform. Anyways, mnaelewa nimemaanisha nini. Haya, sauti yake ya tatu sasa. Naomba usikilize. Kwa tayari. Haya, sema Inatamkwa Mfano good, good, good. Ile good inamaanisha vizuri, vizuri. Good job, good job, vizuri. Kwa hiyo hii sauti yani inaka confusion fulani, ila unahitaji kusikiliza kwa makini. Kumbuka ile sauti yake ya kwanza ni uncle. Sauti ya pili ni u, u, uniform. Sauti ya tatu ni kama good, good. Haya, so nafikiri mumeelewa, ila nataka niwaonesheni kwa kina ili muweze kuona zaidi. Haya, nimeandika hapa kwenye whiteboard yangu vowels, voweli. Vowels, voweli. Haya, vowels ni zile voweli tano: A, E, I, O, U. A inatamkwa A ndio jina lake, ila kwa sauti sounds, sounds. Tunaanza sauti ya kwanza ni A, A, apple. Sauti ya pili ni A, A ni sauti ndefu, A, April. Sauti ya tatu A, A, water, water, A, water. Haya, herufi ya pili ni herufi E. Sauti yake ni E. Sauti ya kwanza E, E, egg, yai. Sauti ya pili ni E, E, 11, 11, 11. Sauti ya tatu ni, I'm sorry, hii ina sauti mbili tu. Sauti ya kwanza na ya pili, E, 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 E. Haya, herufi ya tatu ni I au vowel ya tatu I. I, sauti yake ya kwanza ni E, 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 in, ndani au India, India. Sauti yake ya pili ambayo inataja jina lake ni ndefu ni ice, I, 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 mfano ice, ice cream, I, I, ice, ice cream. Sauti herufi ya nne ni herufi O au voweli O. Hiyo voweli sauti yake ya kwanza inatamkwa A, A. Mfano otter, octopus, octopus. Sauti ya pili itakwenda kutaja jina lake O, O, O. Open, open, fungua. Sauti ya tatu ni U, U. I'm going to school. Nakwenda shuleni, naenda shuleni au naenda hospitalini. I'm going to the hospital. I'm going to the Hospital, hospital. Unasikia mle ndani hospital, ile kuna sauti ya R, ile sauti ya kwanza ya O. Hospital. Haya, tunakwenda kwenye U ambayo ni vowel ya mwisho, ni vowel U. Sauti yake ya kwanza ni a, uncle, umbrella, uncle, up, up, juu, juu, up, up, juu. Sauti ya pili nakwenda kutaja jina lake ni U, U, U. Naona mdomo wangu unaenda mbele, U, kama vile unataka kumkisi mtu. U, uniform, uniform. Haya, sauti ya tatu ni e, e, e. Mfano good, good, vizuri, au look, look, angalia, tazama, look, look. Haya, hizo ndo voweli katika lugha ya Kiingereza. Ni vowel tano, voweli tano. Ya kwanza ni A, ina sauti tatu, A, A, R, A, A, R, sauti tatu. Voweli ya pili ina sauti mbili, ni herufi E, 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 E. Haya, herufi ya tatu ni herufi O, inatamkwa, I'm sorry, herufi ya tatu ni I, ina sauti mbili, inatamkwa A, I, A, I, A, I, A, I. Sauti ya herufi ya nne ni herufi O au voweli O, ina sauti tatu. Uko tayari kusikiliza? Uko tayari? Haya. A, O, U. A, O, U. Haya. Herufi ya mwisho ni herufi U, ina sauti tatu pia. Sauti ya kwanza ni A. Haya, uko tayari? Twende. A, U, A, A, U, A. Uko tayari? Turudie tena. We have five vowels in the English language. The first vowel is the vowel A. It has three different sounds. A, A, R. A, A, R. The second vowel is a vowel E. It has two different sounds. E, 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 E. The third vowel is I. E, I, E, I. The fourth one is O. It has three different sounds. R, O, U. R, O, U. The last one is the letter U, and it has three different sounds. The first sound is A. The second is U. The third is A. A, U, A. A, U, A. A, U, A. Haya, asanteni sana kwa kufuatilia somo ya siku ya leo. Natumaini mumepata vitu vizuri vitakavyokwenda kuwasaidia katika safari ya kujifunza Kiingereza, tukianzana na sauti za herufi za Kiingereza. Kumbukeni mimi ni mwalimu wa chekechea, nafundisha kupitia system ya Marekani, kwa sababu ndio system tunayotumia hapa Marekani kufundisha wanafunzi, especially wanafunzi wa miaka ile ya chini. Tunawafundisha kwanza sauti za herufi na majina yake, na tukitoka hapa tutaelekea kwenda kujifunza sasa salamu na utambulisho katika lugha ya Kiingereza. Musikose kusubscribe katika channel yangu inaitwa Learn English with Faraja. Pia naomba munifollow katika TikTok, mtanikuta mle ndani, jina yangu ni Kiingereza na Faraja. Pia kwenye nani hii Facebook nina peji inaitwa Unlock English with Faraja. Asanteni tena, tutaonana tena kwenye somo jingine jipya.
Ni mimi mwalimu wenu Faraja, nawapenda na asanteni kwa upendo wenu na kufuatilia somo ninazotoa ili uweze kujifunza Kiingereza. Chao.